Mwenyezi Mungu amewaahidi wale ambao wameamini na wakatenda mema kuwa hakika atawafanya makhalifa katika ardhi kama alivyowafanya waliokuwa kabla yao, na kwa yakini atawaimarishia dini yao aliyowapendelea, na kwa hakika atawabadilishia amani baada ya hofu yao, wawe wananiabudu hawanishirikishi, na mwenye kukufuru baada ya hayo basi hao ndio mafasik. Karibu katika kipindi cha hadithi kinachoruka kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Muda ni saa 4 hapa hapa Shohadaa Media. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata hadithi zenye mafunzo.
Al-Imam Muhammad Al-Baqir alayhi salam anasema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi sifa sita, na hizo sifa sita mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam sikupendezewa kwa ajili ya mawasii watakaonifuata na waumini wote watakaonifuatia. Kwanza, kusali isivyokuwa kwa makini. Pili, katika hali ya saumu kujamiana na mwanamke. Tatu, baada ya kutoa sadaka kutangaza na kuonyesha. Nne, kuingia msikitini katika hali ya janaba. Tano, kuwa na shauku ya kutaka kujua mambo ya watu majumbani mwao, kwamba kunatendeka nini na kinaendelea nini. Sita, kucheka makaburini mtu anapokuwa baina ya makaburi mawili.